Kwa hiyo leo tunaweza tukasema hili jambo tumwachie Dr. Harrison Mwakyembe na wachungaji au na maaskofu. Hao hao maaskofu wamejengewa makanisa na hao hao wazungu. Leo wanakujengea kanisa, wanakununulia vyombo, unafurahia, kesho wanakuletea ajenda ya ushoga. Na kwa sababu wachungaji wetu wana njaa, wao wanachoangalia umetoa fungu la 10. Yaani unamwomba mtu fungu la 10 wakati mtoto wake yuko kwenye shule ya boarding analawitiwa na mwalimu wake. Kuna mama mmoja mtoto wake amelawitiwa na mwalimu. Yule mama ameenda kushtaki, anasema kesi yangu haisikilizwi wala hakuna anayejali. Yule mama anaongea, analia kwa uchungu sana.
Mtoto wa miaka 6.
Mtoto wa miaka 6 ameingiliwa kinyume cha maumbile miaka 2, mama bila kuelewa. Sasa mko sasa yani mtashangaa taifa zima wote ni mashoga. Unaweza ukashangaa hakuna kitu kama hicho, hamna, tunaenda pabaya. Sasa kila karne kuna watu ambao walikuwa wanainuliwa kupambana na jambo fulani, hata kama wakiuawa, lakini wanaacha wamejenga msingi. Tumeelewana sawa sawa? Kwa sisi tunaweka msingi ili kesho na kesho kuta mkiona tumepigwa risasi tumekufa au tumetekwa tumepotea, yaani tunapotea, lakini haya wayasikii. Yaani tunaongea haya wayasikii
Tutakuwa tumeacha roho ya uamsho kwamba tumepinga madhabahu ya ushoga.
Ya ushoga.
Hata kama damu zetu zitanena, hata zikiwa chini ya ardhi.
Zitanena. Make Kaini alifikiri kumuua Abili amemaliza kazi, lakini ngoma ilienda karne kadhaa mpaka Yesu alipokuja, ndo damu ya Yesu ikanena mema kuliko damu ya nani?
Amemaliza.
Ya Abili. Kwa leo kumuona kijana wangu analawitiwa ni bora uniue. Yaani wewe ni bora uniue mimi kuliko kumlawiti kijana wangu. Kwa sababu nikishindwa kumtetea kijana wangu sasa naishi kufanya nini sasa? Kwa sababu taifa la Tanzania limefika hapa kwa sababu ya Mwalimu Nyerere kujitoa kafara.
Yes, Lord.
Alijitoa kafara ndio akafika hapa. Wako watu walipambana, watembea kwa miguu kutoka Arusha, kutoka kwenye Azimio la Arusha.
Watembea kwa miguu sana.
Wewe leo unakuja una petipeti
Wakijenga misingi ya azimio, tumeazimia nini?
wakijenga misingi.
Taifa letu tunataka liwe na dira gani?
Yes.
Vijana wetu waweje?
Waweje.
Ndio.
Hiyo unayoiona ikulu ya Tanzania haikuwepo. Kulikuwa na ikulu ya wakoloni. Wako watu walijitoa kufa, ndio tukapata ikulu, ndio tukapata bunge, ndio tukapata mawaziri, ndio tukawa na ile inaitwa political independence ambayo wasomi wanaita flag independence, si ndio? Lakini economic tuko dependent, tumewategemea wazungu. Kuna model production ambayo akina Nyerere walikuwa wanaipigania. Kwa mfano, kwenye communalism watu wote wako sawa, si ndio? Ndio unakuwa kuna maduka ya ushirika, hakuna tajiri wala maskini, hakuna anayeonewa wala anayeonea.
Wala anayeonewa.
Na haya mambo pia hata wakati wa marehemu hayati John Pombe Magufuli tulijaribu kuyaona, si ndio? Viongozi sana wengi wa serikali walikuwa na adabu sana katika kuwahudumia wananchi, ambacho hiki kitu sasa hivi tunakiona ndani ya Makonda, tunakiona hiki kitu kwa nguvu sana, na tunamuombea na hata pata shida yoyote. Tawaambia baadaye. Tumeelewana watumishi wa Bwana. Sasa basi, mtu wa kwanza aliyezamini vita ya kwanza ya dunia alikuwa anaitwa, vita ya pili ya dunia alikuwa anaitwa Adolf Hitler. Adolf Hitler alikuwa Freemason. Wakati kabla Adolf Hitler hajawa rais wa Ujerumani, kulikuwa na watu wanaitwa Republican ambao ndio walikuwa wanaitawala Ujerumani. Sasa hao watu waliwapokeaga Wayahudi Ujerumani. Kila taifa lilompokea Myahudi lilikuwa taifa kubwa duniani. Na utaniuliza kwa nini sasa hivi Marekani ni taifa kubwa? Ni kwa sababu limewapokea Wayahudi. Japo nitakwambia litaangamia kwa sababu gani? Kwa sababu limekosa. Unaona pale Wapalestina na Wayahudi si wanapigana pale. Sasa Wapalestina na Wayahudi yani ni wa baba mmoja, ni watoto wa Ibrahim. Sasa hajapatikana mtu wa kuwapatanisha. Sasa watu wanashindwa kuwapatanisha, maana pale kuna biashara ya silaha pale inaendelea. Tumeona watumishi wa Mungu. Sasa katika hili jambo ambalo nataka niseme na wewe kwa muda huu ni kitu ambacho mimi nataka nikuonyeshe. Baada ya kuwa mataifa Yamempokea shetani kuwa kiongozi wa mikakati yote walionayo. Ndipo kikaintroduziwa kitu kinaitwa capitalism. Capitalism ndio iliyoleta matajiri na maskini. Capitalism ndio iliyoleta Umoja wa Mataifa. Capitalism ndio iliyoleta kwamba yapo mataifa yanayosikilizwa duniani, na yale mataifa mojawapo ni Marekani, na haya mataifa yakachukua ile dhamana ya ushetani kueneza duniani. Sasa ukisoma katika Biblia, mataifa yalikuwa na miungu tokea hapo. Mataifa yalikuwa na miungu. Hakuna taifa lililokuwa bila miungu. Ndiyo maana chuo kikuu cha kwanza duniani kilikuwa kinaitwa Timbuktu. Hiki chuo kilikuwa Misri, nafikiri mnafahamu. Na historia inasema ustaarabu wa kwanza duniani umeanzia Misri. Na hesabu zote hizi algebra nini nyingi zimetokea wapi? Misri. Haya mataifa yaliyoanza kama Ugiriki, kuna miungu ya Ugiriki. Haya, Misri kuna miungu ya Farao. Sasa usije ukaniambia eti mifumo ya kimiungu ilishaisha. Mifumo ya kimiungu ipo, lakini haipo kisheria. Sasa leo kuna kitu kinaitwa Freemason. Leo kuna kitu kinaitwa Illuminati. Ukifuatilia headquarter, Freemason headquarter zake ziko Ubelgiji, lakini wanaolani mfumo ni wa Marekani. Illuminati wanaolani mfumo ni Uingereza, na ndio wameikamata dunia. Sasa leo tunapokea oda ya kuwa mashoga kutoka mataifa makubwa duniani. Taifa la Marekani linaamuru ushoga. Sasa unajiuliza kwa nini lazima? Ni lazima. Kwa sababu gani? Miungu iliyoko Amerika ndiyo inayomwamuru rais wa Amerika na baraza la Senate wahakikishe Afrika wote wanakuwa mashoga. Hata wenyewe hawataki. Ile miungu yao ndo inayowaambia wawe mashoga na wawaambie watu wawe mashoga. Kwa hiyo wasipofanya hivyo lile taifa litafilisika. Maana ni ibada. Na ndio maana unapopambana ushoga usitumie njia za kushtakiana serikalini au vikao vya hapa na pale. Hata serikali ya Tanzania haiwezi kupigana jambo hili, maana hii ni madhabahu. Hii ni madhabahu. Sio jambo ambalo linakuja kiteknolojia, no. Hii ni madhabahu kabisa.
Kwa spirit.
Ni spirit. Na ndio maana kuna mataifa Mungu aliyafuta kabisa duniani. Kwa mfano kama Sodoma na Gomora, na taifa alilokuwa anaishi Nuhu, aliyafuta kabisa haya mataifa. Kwa nini? Yalianzisha hiyo mifumo, Mungu akachukia akaua.